Mheshimiwa Aeshi Hillary, kwanza nikupe hongera.
Asante, asante, asante.
Umefanikiwa kuhapa.
Ndio.
Labda jambo la kwanza, umekuwa mbunge kwenye kipindi cha bunge la 11 na sasa tunaenda kwenye bunge la 12. Hisia za watu wengi na Watanzania wengi, bunge limekusanya wabunge wengi wa chama kimoja. Wananchi wanasema mtakuwa na kauli ile ya ndio. Na Mheshimiwa Spika amesema hataki wabunge mabubu. Je, nini mtazamo wako katika hoja hizi?
Kwanza naomba nichukue nafasi kwanza kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Sumbawanga mjini kwa kuniamini tena kwa kipindi cha tatu kuwa mbunge wao au mwakilishi wao katika jimbo la bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nataka niseme tu kwamba kwanza natoa wasiwasi wa Tanzania. Maneno aliyosema spika ndio maneno sahihi, na kwamba hakuna mbunge ambaye anakujaga hapa kuja kuitikia. Haijatokea. Isipokuwa kila mbunge anapokuja hapa anakuja kuwasilisha kero zake na kero za wananchi kwa pamoja ili kuweza kuzitatua. Ndio maana unaona wabunge wengine tukienda tukifanya kazi tunarudi tena bungeni. Ni kwamba sitegemei kama kuna mtu anakuja hapa bungeni kwa ajili ya kuja kuitika. Hilo kitu ambacho mimi kimsingi sikifikiri kabisa. Isipokuwa ninachokiona mimi ndio bunge zuri katika mabunge yote yalishawahi kutokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni bunge ambalo litakuwa na upinzani, litakuwa na watu wanajenga hoja, tutashindana kwa hoja na tutapitisha mambo. Unajua shida ni kwamba watu wanaamini si kila kwa kitaka kupinga ndio tutapata maendeleo. Yako mambo ya msingi tutakubaliana nayo, tutayapitisha. Yale ambayo tunaona sio ya msingi tutagoma. Tutasema hapana, hili jambo hili linatakiwa liende huku au tulifanye hivi. Mwisho wa siku tutaungana kwa pamoja, tutashauriana, tutapitisha. Lakini sio kwamba tutakuja kuitikia kila jambo. Mimi hilo siliamini sana, na mimi nimpongeze sana spika. Spika ametoa direction nzuri tu kwamba watu wasiogope, watu waongee, lakini vile vile utaangalia. Mimi nimekuwa mbunge huu mwaka wa 15 sasa na kwenda kipindi cha tatu, na nimeliona bunge la 10, la 11, la 12. Nataka niseme na wananchi wanielewe, wananisikilize kwamba bunge hili litakuwa ni bunge tofauti na mabunge mengine yote yale.
Kwa nini Mheshimiwa Aeshi?
Ninaamini kwamba upinzani wa kweli kutoka ndani ya CCM. Tutakaa, tutaangalia, si kwamba kila jambo linalokuja tutalipitisha. Mimi siamini, siko katika imani ya namna hiyo. Na imani kwamba jambo lote likijitokeza, kama ni zuri tutalipitisha, kama sio zuri tutashindana kwa hoja. Na mwisho wa siku hata bunge la 10, la 11, sio kwamba tulikuwa tunapitisha kila jambo tu ndio ndio, hapana. Yako mambo ya msingi hatukuyapitisha, na yako ya msingi tuliyapitisha. Sema kuna ile tulishajijengea, si tumejijenga kisaikolojia kwamba jambo lolote lazima lipingwe na wapinzani. Hapana. Na kulikuwa na mambo mazuri yalikuwepo, lakini wapinzani waliamua kupinga kwa sababu ni wajibu wao kupinga, kutaka kutupoteza dira yetu, kutaka kupoteza mwelekeo, na mwisho wa siku tungeweza kuingia kingi, tusingeweza kufikia hapo tulipo. Na ndio maana tunachukua nafasi hii kwamba tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu moja tu, alianza kutafuta kura hizi toka mwaka 2015 alipoingia madarakani. Unaona? Kwa tumejikuta mwaka 2020 kwenye uchaguzi, yako mambo ya msingi makubwa sana ambayo tumeeleza na wananchi wametuamini na kutuchagua kurudi tena bungeni. Kwa bado ninaamini hata wakati wa bunge la 11 yako mambo ya msingi tuliyapitisha, na yako mambo ya msingi mengine mazuri wapinzani walipinga ili kutaka kutupindisha. Hicho naomba nirudie. Kwa hiyo tungekubaliana nao wao tungeweza kuingia mkenge zaidi. Kwa hiyo utakumbuka walikuwa wanapinga kuhusu kuhusiana na swala kununua ndege, Lakini ndege zimekuja na zinafanya kazi na wananchi wanaona. Kulikuwa na flyover watu walikuwa wanazipinga, lakini leo watu wanaona matunda. Ukienda kule Sumbawanga tuna barabara za lami tumejenga za kisasa kabisa. Kwa hiyo tungeweza kupinga barabara tusingezipata. Kwa hiyo mwisho wa siku mwananchi anaona nini kinachoendelea. Kwa hiyo nataka niwaambie tu kwamba wananchi wasio na wasiwasi, sisi kama wabunge tumekuja kuwakilisha wao, kutatua kero zao, na mwisho wa siku kwenye bajeti ile kubwa tugawane kakeke kalikokuwepo kurudisha kwenye majimbo yetu na maendeleo yaweze kupatikana.
Nikutakie kazi njema.
Asante sana, nashukuru.
Nashukuru.